Alainiwe oh. Wala kuwadharau wakati bado, wala eje, wala kuwadharau wakati bado wangali hai mudunia, mudunia. Mama Chou, talaka bien Frank Mastola, l'arrangeur des sons. Anasema lainiwe, mimi nasema wala kuwadharau wakati bado wangali hai, wala kuwadharau wakati bado wangali hai mudunia, mudunia. Papa Muchengere, le pasteur. Wakati wazazi wangali hai, mara na mara tu tunawasahau, wanakosewa chakula na mavazi siku nyingi, lakini wakati wanakufa mtu anaanza kuchunga picha ya mtu, anaichunga picha tena kwa wivu wandukwe. Na mara na mara mu maisha mtu akizala watoto nao wanaanza kuuliza mtu we na kumwambia nionyeshe picha ya wazazi. Unaanza kutembea barabara, unakuta mtu anafanana sawa na mama, anafunga kitambala sawa mama, unamuonesha ona mtu anafanana mama. Mara unakuta na mwingine mwanaume anavala sawa na papa, unamwambia tazama sasa mtu anafanana sawa na tate yako. Lakini wazazi wangu banitaka kufariki tena zamani, baba na mama. Chose, baba na mama. Wakati wazazi wakingalia ye, nakwambia watoto wana wazarao, lakini wakipima kufa tunaanza sasa kuchunga picha kwa wivu. Na mara na mara tunatembea, watoto tulizala wanatuambia tuwaoneshe picha ya watateza. Utakuta mwanamke mubalabala na vala sawa na mama yako, anafunga naye kitambala mzuri, anafunga sawa na mama walikufaka. Utakuta mwingine baba anavala mzuri sawa tuna baba yako. Unaanza kuambia watoto mone sasa mtu anafanana na tate, lakini tena iko tate yako. Baba, mama, siwezi kusahau tena kazi wazazi walifanya juu yangu. Baba na mama, mateso makubwa kwanza walipitia. Baba akabeba mizigo kukichwa kusudi mimi kwanza nisomeshe. Mara nyingine akakosa mafuta ya viatu kusudi tu apane ration. Sijasema mama, siku alibeba mimba kwanza anaanza kutema ngamo na ngambo. Anakula makala, akula mula chumvi mwenga sawa vile na mtoto. Siku ya kuzala nayo nywele zinamuruka tena kukichwa. Akikamata mtoto wake anamubana na kumushika mzuri. Kumbe gari za dunia kumbe zinadundaka sana, lakini mgongo ya mama kumbe ni amortisele ya bude, hakuna siku hata moja ilinidundisha. Na tena kipima kuanguka ni mie tena ndo anapigania twale. Mama, oh, mama, mama ni mama, mama ni mama. Kitu kinatuma vijana ya siku ya mwisho tena hawaishi mingi. Utakuta kabinti kiko kanachapia mama vidole tatu. Mama kiona vidole tatu na nasikia nao kichwa na muluma, anakumbuka ngisi alikulea mtumbu na mimba yako iko na miezi 3. Mama ni mzee anatetemeka, nasema kuna ngisi akupige, lakini Mungu wa mbinguni anasema dunia kushughulikie dada, kuzarau mama. Shows. Na vijana na utakuta kijana na komala anakunjia baba yake konzi, anamchapia ngumi, anasema baba nitakukanyaga kanyaga. Baba anatetemeka migulu, anasema rafiki ukinigusa na siwezi kulala kubudongo. Baba naweza kutetemeka Lakini Mungu wa mbinguni atetemeke, anamwambia miti na jua, aseme bafanye patrui bakutafute, bahari nayo ikwe na kuchunga, aseme samaki zikutoshe macho. Ndio maana wengine wanakufa vitani bure, ndio maana porini tunakuta maiti mingi. Vijana, wazazi nao ni picha ya Mungu. Ukitaka tu kubarikiwa, nakwambia heshimu baba na mama mu maisha. Ni kwa wale tu ndio tuna ahadi moja, useme ukiheshimu baba na mama unapaswa kuishi siku nyingi. Waefeso. Buzee ya kwanza mu maisha ni njala kwanza kupige, batoto nao bakusahau, walokose mavazi ya kuvala. Tena baba na mama bakizeka hakuna kitu banakatala, hata bakukuta nakula chakula ukibachia kidogo wanashukuru. Hata bakukuta na mali mingi ukibapa kidogo wanasema asante. Hata tena uvale mavazi umwachie kwake tena ni ya mpya. Baba na mama nakwambia tena awalombe mingi mu maisha rafiki. Nakumbuka rafiki yangu mmoja alikuwa pamoja na baba na mama yake, akasema ya kuwa baba na mama mkie kwangu mpaka mfanye facture kusudi nibalipe. Baba yake na mama yake bakashuka nyumbani, bakamwambia unataka facture? Aseme ndio, mimi nataka facture. Wakati patron alienda kukazi, baba akakamata majiwe 4 na mama yake akakamata 2, bakaanza kupasula madirisha. Mama naye akakamata akasema hapana, madirisha tu. Akakamata maua yule ya meza pamoja na masimbi akazibeba zote kwa kitanda. Wakati patron alitoka kukazi, akaanza kutomboka, nani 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 mwenye alipasula nyumba yangu madirisha? Kwenda kuingia mchumba nakuta masimbi pamoja na maua. Anaanza kutomboka, anasema nani mwalinichafulia nyumba? Baba anamwambia ulilomba facture. Kwa patron anaikala msalon, baba tena anamuikala kumakwisi. Patron analomba msamaha, anasema baba utanitesa. Mama anamwambia ngoya na mimi unibebe kumgongo. Patron akalia machozi, akasema baba munisamehe. Kumbe shurti ninao ni kuwalea ninyi, na baba wa kiroho vile vile anastahili kulelewa. Baba ni baba, baba ni baba, naye mama ni mama mu maisha mama ni mama. Baba ni baba wa ndugu baba ni baba, naye mama ni mama, mama ni mama.
Alainiwe mtu yule asiyeheshimu baba na mama.
Anasema tena, mimi nasema alainiwe oh.
Alainiwe mtu yule asiyeheshimu baba na mama, wala kuwadharau wakati bado wangali hai, wala kuwadharau
Wala eye,